Nataka niwe mwazi kiukweli, Yanga wana bahati kuwa na golikipa aina Djigui Diarra.
Ndio.
Kwa sababu hata kama wasingemuongezea mkataba, najua kuna vilabu vikubwa sana ambavyo vilikuwa vinamtolea macho.
Yeah.
Soka la kisasa sasa hivi limeelekea huko. Diarra anaufanya mfumo wa Yanga uonekane kuwa hai kila wakati. Ile 4-2-3-1.
Yeah.
Kwa sababu ni system ambayo mashambulizi lazima yaanzie nyuma. Diarra utamuona amesimama hapa, Djigui, I mean Bangala na Jobu wametengeneza triangle. Alafu utamuona namba 6 anashuka kidogo, wanatengeneza diamond. Mashambulizi yameanzia nyuma. Tunaiona Yanga ina roll kabisa, wanapiga kandanda safi, nasema joga bonito, wanafungua, wanatengeneza nafasi, washambuliaji wanapata nafasi, wanafunga. Msingi ile focal point inaanzia kwa Djigui Diarra. Alivyokuwa anazungumza Nasir Alfani, pia ana shout sana, anapiga kelele.
Yeah.
Ni kiongozi, umeona?
Nilijua alikuwa na shout mimi. Kumbe Diarra ndo ana shout.
Ndio.
Diarra ana shout sana, anapiga sana kelele. Kuna wakati tumeona wanapishana kauli na Bangala. Umeona? Ni kiongozi ana hiyo kariba. Lakini tusisahau ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali.
Yeah.
Yaani sijui unajua Mali ni moja kati ya taifa ambalo limebarikiwa kuwa na talent nyingi. Wana magolikipa wengi ambao wako sijui huko wapi, huko Suduva.
Yeah.
Ni Europe, you see, lakini Diarra anachukua nafasi.
Hansi, kuna golikipa yoyote katika ardhi ya Tanzania hii mwenye sifa ya Djigui Diarra?
Yeah. Kwa soka la kisasa Djigui Diarra ni goalkeeper bora Tanzania.
Okay.
Nakubali sana uwezo wa Aishi Manula.
Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho Djigui kampita Manula kidogo. Djigui ni playmaker.
Yeah.
Ni sweeper keeper. Yaani mguu wake unafanya kazi kuliko goalkeeper yote hapa Tanzania. Manula ni shot stopper bora Tanzania. Sio kama tunaelewana.
Nakuelewa, nakuelewa.
Wote ni magolikipa wazuri, lakini soka la kisasa Djigui Diarra yuko juu ya wote.
Yeah.
Hata Manchester United wana De Gea, lakini wanakosa kuwa na sweeper keeper aina ya Djigui Diarra. De Gea sio sweeper. Kwa soka la kisasa limeelekea huko, that's why United wanataka kuachana na De Gea wamchukue Costa, kwa sababu soka la kisasa liko kule. Kwa hiyo that's why nimesema kwamba Yanga wana bahati kuwa na mtu aina ya Djigui Diarra.
Yeah.
So na inaonekana wana project ya muda mrefu, wanajaribu kuwa keep wachezaji wao ambao ni muhimu, wanaongezea mikataba. Afu wakati huo wanakwenda sokoni kujaribu kutafuta wachezaji wenye quality zaidi ili waweze kutengeneza dude kubwa ambalo makocha wengi wanasema nitatengeneza timu ambayo kila mpinzani ataogopa kukutana nayo.
Sports Arena.